Naam, mtazamaji, jina langu naitwa Nicholas King, mwanarusi, mwana wa Pakaya, ripota wako kutoka mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Nimejipanga kuhakikisha kuwa habari zote kutoka mkoa huu wa Morogoro unazipata, habari za michezo, burudani, lakini hata za biashara. Endelea kutazama na kusikiliza Wasafi TV na Wasafi FM. Pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Kutoka mkoani Morogoro tunayo stori ya mwenyekiti wa Wamachinga Taifa kumfuta kazi aliyekuwa mwenyekiti wa Wamachinga mkoa wa Morogoro, lakini pia aliyekuwa mwenyekiti wa Wamachinga wilaya ya Morogoro. Endelea kutazama na kusikiliza Wasafi TV pamoja na Wasafi FM kutaka kujua ni kitu gani ambacho kimepelekea mwenyekiti huyu wa Wamachinga wilaya ya Morogoro kufutwa kazi. Nyuma ya kamera leo ni Yusco Genius, mnyama mkali. Kufuatia kuwepo na taarifa za kuachishwa kazi kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Wamachinga wilaya ya Morogoro, lakini pia alikuwa kaimu wa mwenyekiti wa Wamachinga mkoa huu wa Morogoro, tumemtafuta katibu wa Wamachinga Taifa kutaka kujua ni sababu zipi haswa ambazo zimewapelekea wao kumsimamisha kazi.
Naitwa Venatus Senatori Magayane, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Ni kweli tumemsimamisha kazi Faustini aliyekuwa mwenyekiti wa wilaya ya Morogoro mjini na akikaimu mkoa wa Morogoro. Walituita wamachinga wenyewe kuja kuangalia ni namna gani, na wao walisema wanasumbuliwa na serikali. Sasa tulivyokuja tulikaa nao vikao kwanza. Katika vikao vyao walionyesha wasiwasi kutokuwa na imani na mwenyekiti wa mkoa. Sasa tukauliza ni kwa sababu gani, wakatuambia kwamba anawawakilisha ndivyo sivyo. Yaani yeye anashiriki katika vikao vya serikali vya maamuzi ya machinga, lakini akija huku hawaelezi wao. Sasa kupitia hilo tukawaambia subiri kwanza tushughulikie swala ambalo mmetuitia, nalo lilikuwa ni mabadiliko ya maeneo yao, hasa waliokuwa wanafanyia biashara ile mitaa tuliyoiomba ile. Sasa tukaendelea na vikao, baadaye tukapiga vikao vya serikali pale, lakini wakati tunaendelea na vikao vya serikali na tumeshakubaliana tayari kuwa na eneo la kudumu la hapa sokoni hapa, ghafla yeye mwenyekiti alitukwepa kutoshiriki kama siku 15 hivi. Baadaye akatupigia simu, yani kutaka kujua kinachoendelea. Sasa sisi tulimjibu, wewe unajua kwamba tulikuja hapa kushughulikia swala la machinga na wewe tulikuwa nao na wewe kwenye mchakato. Sasa unapotuuliza swala nani tunaendeleaje, tunashindwa kukuelewa. Basi tukaendelea na hawa viongozi wengine, lakini baadaye tukaona mambo yanaenda ndivyo sivyo, ikatupelekea sasa kuunda uongozi wa halmashauri ya manispaa kabla ya kumpa barua ya kumwachisha ule uongozi wake. Kwa tumeenda kufikia jana, tuliona hafai, anaweza akatuchonganisha na serikali. Kwa maana hiyo tulimwandikia barua kuanzia jana asijihusishe na swala lolote la uongozi wa machinga kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi za chini huko.
Mwenyekiti wa zamani huyo ambaye mmemsimamisha anaweza kawa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya uchonganishi wa mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ya, kwa sababu yeye kama tulivyokuwa tunamuamini ni kiongozi wa mkoa na wilaya. Barua yoyote ile ikiandikwa, tena walioandika sio viongozi wa mkoa wala hata wa wilaya, iliandikwa tu na viongozi wa maeneo mitaa, wakisaini kama viongozi wa machinga, wakituhumu kinachoendelea hapa. Sasa kama kiongozi msimamizi kama mimi yani ningeweza kujiridhisha na hiyo, na kama sio taarifa sahihi nikaikanusha. Sasa sisi tulijiridhisha kwamba na yeye ni muhusika, anawasukuma wenzake kuandika, kumbe na yeye yumo.
Kwa majina naitwa Ernest Matondo Masanja, mwenyekiti wa Machinga Taifa. Ni kweli kweli limemsimamisha nafasi hiyo kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Kiongozi huyo amekosa nidhamu, hana ushirikiano vizuri na serikali, hana ushirikiano vizuri na viongozi wenzake wa mitaa, hana ushirikiano na kamati nzima ya machinga ya mkoa wa Morogoro. Jambo ambalo linatusikitisha sana ni kuhakikisha wakati serikali inaandaa inakubaliana kwamba machinga wahamishiwe kwenye soko hili la Kingalu, yeye ni mojawapo ya viongozi ambayo alikuwa anaitwa kwenda kwenye vikao hivyo, kwenda kusikiliza na kuchukua makubaliano na serikali wafanye nini.
Lakini baada ya kutoka kwenye vikao, yeye akirudi kule hafikishi taarifa zake zinazofika sahihi. Matokeo yake inapofika sehemu anawaeleza tunataka kuondolewa kwenye mitaa hii ambayo tuliomba halali, hakuna mitaa halali. Maeneo yote haya ni ya serikali na tuko tunafanya biashara pembezoni mwa barabara za serikali ambazo zinamilikiwa na TARURA na TANROADS. Lakini kiongozi yule anavyowapeleka machinga Morogoro sivyo. Tumemfuatilia kwa makini, anachonganisha baina ya serikali na serikali. Migogoro mingi ya serikali inayotokea hapa ambayo inatokana na machinga, yeye ndio chanzo cha migogoro. Baada ya utafiti wetu na kuoneka hapa katikati, tuliona anafanya vitu ambavyo sivyo, anachukua maelezo, anachukua barua na anamchonganisha kati ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ya Morogoro. Kwa hiyo hilo tumeona ni mtovu wa nidhamu, tumeamua kumfuta kazi na hatajihusisha na swala lote la kimachinga katika mkoa huu na asipate kazi yoyote. Na ishauri serikali ya mkoa wa Morogoro, uchaguzi wowote ukifanyika, yule kiongozi asipewe nafasi yoyote ya kiutawala.
Kwa hili ambalo linaendelea hapa soko kuu, tumetambua kwamba kila eneo lina soko na maeneo mengine bado ni rasmi kama masoko rasmi ambayo yamerasimishwa huko. Kwa hiyo hapa mpaka hapa tumeweza kuendelea na hili zoezi tangu tarehe 16 mwezi wa 7 tuliendelea na huu utaratibu, lakini tuliweza kuorodhesha wamachinga takribani 1312. Lakini mpaka sasa kama alivyoelekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wetu tunakadiria kuweza kuingiza hapa au kupokea wamachinga takribani 800 ambao tutawapokea hapa. Lakini azma ya serikali ni kuwapanga wafanyabiashara. Kwa hiyo hata hao wengine ambao watasalia katika idadi ambayo tunayo, tutawafuata maeneo walipo, tutawapanga, na kama itatokea tunavyoendelea kufanya mazungumzo na serikali kupitia uongozi, maeneo yote ambayo serikali inahitaji kuyarasimisha kwa ajili ya biashara, tunachofanya sisi kama uongozi wa machinga ni kuyatazama hayo maeneo kama ni rafiki kibiashara, basi tunaridhia. Kwa sababu hiyo tunaweza kuwapanga wafanyabiashara wenzetu ili wakae kwenye utaratibu.
Tumehangaika sana kutafuta maeneo haya kwa muda mrefu. Nadhani sasa kilio chetu kimepata ufumbuzi. Kwa hiyo tunaomba serikali tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha malengo yanatimia. Tunawaomba wafanyabiashara wote wa manispaa hii waweze kuungana na sisi katika kuja kufanya biashara kwa pamoja. Kama mtu atabakia huko, tunaomba serikali ichukue hatua kali za kisheria.
Mimi nilikuwa nawaomba ndugu zangu, kwanza wamepata sehemu sahihi ya kuja kufanyia biashara. Ni sehemu ambayo ina kila kitu, sehemu iko safi katikati ya mji. Hakuna serikali iliyothubutu kumpa machinga sehemu kama hii. Morogoro imesubutu na imeweza. Kwa hiyo tumuunge mkuu wa wilaya wetu kwa kazi njema anoifanya na kuwa na sisi pamoja, wote tuwe pamoja, turudi sokoni, soko la Chifu Kingalu, tufanye biashara pamoja.